Nikwambie Kamche, kwanza kaa ujiulize kwa nini wanakwenda nje kupata hao watoto. Ni kwa sababu ya wewe ulikuwa mlegevu, hutaki. Japo kwanza tu, kabla tujarudi kupata watoto tukae tujue kupata mtoto ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye analeta mtoto na anapangilia. Ni kusema tu Mwenyezi Mungu akitujalia tupange, wewe na mume wako tutapata watoto mwaka gani, tutafanya nini na kwa nini tusipate watoto. Hapo mnaweza elezana vizuri, mweleane. Tusipate watoto kwa hii miaka ya kwanza mbele mbele, tujijenge. Mtoto akija tusiwe na shida, sijui uenda kwa anko leo si sijui tukoje, mtoto akiwa na shida kimbia kimbia marambe. Kila kitu ndio tukapewa akili zinatoshana, hakuna akili ya mwingine kubwa. Masomo tu ni kusafisha akili, yaani masomo aliletwa ni ya kuosha akili. Kama vile nguo ikiwa chafu wachukua sabuni ya kuosha, ndio masomo yatoka kwenye akili. Akili tulipatiwa kila mtu zinatoshana, ni vile utatumia akili yako. Haya masomo yamekuja tu kuisafisha ile akili. Kwa hivyo jambo muhimu mimi husema kila leo, ndoa si lazima, na ndoa ni mume. Wewe nipinga kila leo, ndio utampa mke wako nafasi ya kuzungumza ndani ya nyumba, lakini mume ndio kielelesho. Na maana kusema mume ni kielelesho, leo Rashid akitoka kwake amekuoa, labda ameoa pamoja na kijana wetu huyu yuko hapa wa kamera hapo,
Huyu anaitwa Owen.
Bibi yake azae mbele wa Rashid bado na mlioa mapema. Kila akienda kule apakata mtoto amrusharusha, unaona amdekeza.
Amdekeza kimpango.
Akirudi nyumbani atakuwa na ule ukiwa moyoni mwake, mbona mimi tulioa Zainabu na Kamche tulioa pamoja na Rashid na rafiki yake, mbona wao wana mtoto asikia raha, mbona mimi sina? Ndio pale unaona mwanaume anakupa msukumo, anakuambia tupate mtoto, na mtoto ni kitu muhimu ndani ya nyumba.
Kweli mama, kweli.
Nyumba ikikosa mtoto
Wewe ndio utalea, wewe ndio utapoteza shepu,
Ah,
ngoja shepu
wewe ndio utanona,
angalia.
lini shepu haitatoka?
wewe ndio
Kamche, lini shepu ya mtoto wa kike haitatoka?